Mcha Mungu mkubwa, kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad, aliyeumwa lakini maradhi yake dawa yake ikawa ni sifa za Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa sifa alizomsifu Bwana Mtume Muhammad akiwa yuko kwenye kitanda yuwaumwa, kapoza, kapata maradhi ya shalal ya kupoza mwili, lakini aliona hakuna dawa itakaonifaa mimi hapa ila ni kumsifu Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa sifa alizomsifu alisema, jaat bida'watihi ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadam. Miongoni mwa sifa za Bwana Mtume Muhammad na miujiza aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiongea mpaka na miti. Miti ilikuwa ikimtukuza Bwana Mtume Muhammad. Miti ilikuwa ikimtukuza Bwana Mtume Muhammad, wakijua sharafu ya Bwana Mtume Muhammad, wakijua utukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan. Al-Imam Al-Busiri haya maneno ameyatoa wapi? Wajua siku hizi kuna vijana hawana adabu, vijana wadogo lakini hawana heshima na maulamaa wakubwa kama hawa. Mtu atakaa amwite Al-Imam Al-Busiri mrongo, hana dini. Inna lillahi. Je, jaat bida'watihi al-ashjaru sajidatan. Haya maneno haya Al-Imam Al-Busiri, je, ni yake? Kayapata wapi haya maneno? Al-Imam Al-Busiri ni mwanachuoni, tena mwanachuoni aliyokamilika, mcha Mungu, hawezi kuropoka ovyo ovyo. Alisoma zikasomeka ndo akayajua haya. Ukisoma Sahihi Al-Jami'u Sahihi ya Imamu Tirmidhi, Sunan Tirmidhi, hadithi nambari 3628, mujalladi wa 5, juzu ya 5, ukurasa 278. Al-Imamu Al-Busiri haya maneno kayatoa mle ndani ili tuwasafishe vijana fikra, tuwasafishe vijana kwamba tusomeni, tusije tukawakufurisha wazee, kumbe makafiri ni sisi. Inna lillahi, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yoyote ambaye atamwita mwenzake kafiri, Muislamu mwenzake mushrik, na akawa ule mushrik yeye si mushrik, basi ushirikina kama ule utarudi kwake. Tuogopeni sana mambo kama haya, tuogopeni sana kuwatukana maulamaa. Hadithi hii al-Imamu Tirmidhi kainukuu, kaitaja kwenye kitabu chake, hadithi nambari 3628. Alikuja sahaba mmoja mbele ya Bwana Mtume Muhammad, bedui mmoja kaja mbedui mbele ya Bwana Mtume Muhammad, akamwambia, ya Muhammad, bima a'rifu annaka nabiyyun, nitajuaje kwamba wewe ni mtume? Hebu nitaka nijue kwamba wewe ni mtume, nitajuaje? Bwana Mtume akamwambia, unauona ule mti? Akamwambia naam. Akamwambia, nenda uite ule mti, mwambie Bwana Mtume Muhammad anakuita. Tusalieni Mtume. Mti kama ule ukatoka, mti kama ule ukawa ni wenye kuja mbele Bwana Mtume Muhammad, ukampigia Bwana Mtume Muhammad, assalamu alayka ya Rasulullah. Jamani, miti yapigia Mtume salamu, wewe mwenye akili unakataa kumpigia Mtume salamu? Unashindwa na miti. Miti yampigia Bwana Mtume salamu. Hadithu sahihi, Al-Imam Tirmidhi ameitaja hii hadithi, haina shaka. Kwa hivyo kuonyesha muujiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio Al-Imam Al-Busiri akasema nini? Jaat li da'watihi ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala sakin bila qadar. Haya si maneno kwamba Imam Busiri kakaropoka, hapana. Tusomeni vijana. Mimi naongea na vijana kwa sababu nataka niwahakikishie kwamba wazee wetu wako sawa, wazee wetu, mashehe zetu wako sahihi.
Tukitaka na sisi kufaulu, tushike nyayo zao hawa. Kama waliofaulu wao walifuata nyendo za wazazi wao, na sisi tusiubishwe. Haya maneno yapo sahihi, na ikiwa hujui uliza, ikiwa hujaona sema sijaona, sijui. Usione haya kusema sijui. Al-Imam Malik anasema qawlu la adri nisfu al-ilm, ikiwa kusema sijui ni nusu ya elimu pia hiyo, kuliko uje uwakufurishe watu, kumbe tatizo ni wewe. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Ar-Ruh, kitabu kizuri hiki, tena nawahimiza maulama, nawahimiza wanafunzi, hiki kitabu ni kizuri sana, kitabu Ruhu cha Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, ameeleza masala ya roho kutoka, kusomewa khidma maiti, la ilaha illa Allah, arqud, yote ya ndani kule. Asema maneno pale ndani, asema kuna shairi moja mzuri kainukuu pale, tena kuwapiga wale wenye kusema Qur'ani hazifikii maiti. Asema nini? Fakam min aibin qawla sahiha wa afatuhu min alfahmi saqimi. Ni wangapi wanaotia kasoro maneno yapo sahihi kama haya? Jaat lidawatihi alashjaru. Ni wangapi wanaotia kasoro, kumbe ni nini? Kumbe wa afatuhu min alfahmi saqimi, tatizo elimu yao ndogo, fahamu zao bado ndogo. Someni. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Busiri akaja akayaona haya, akamsifu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan. Bali ukisoma sahihi Muslim na sahihi Al-Bukhari, Sahihi Muslim hadithi nambari 2277, 2277. Tusalieni Mtume. Tunaenda na vitabu jamani, kwa sababu ili yote haya tujue tunayoyafanya tupo sahihi. Wazee hawana shida, wazee wako sawa, tupo wapo sahihi kabisa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwapita kwenye barabara ya Maka. Basi alipopita asema inni la arifu hajaran, kuna jiwe moja nalipenda sana mimi, nalijua jiwe kama lile nikipita ulipigia salamu alaika ya Rasulullah. Bwana Mtume akipita Maka kuna jiwe special pale, nikimwona Bwana Mtume asalamu alaika ya Rasulullah. Ndio na wazee wakatuwekea haya, ya Nabi salamu alaika ya Rasul salamu alaika ya habibi salamu alaika ya Rasul Allah salawatullahi alaika. Mswalieni Mtume. Angalia raha ndugu zangu, tizameni raha wazee wangu. Haya ndio mambo mazuri, hatuwezi kushindwa na mawe. Vipi mawe yampigie Bwana Mtume salamu? Wewe tena wajiita mimi mtu wa sunna salafi, wakiwa na mawe basi wewe jiwe nampigia Mtume salamu, wewe unanuna. Ukisikia watu wanasema ya Nabii salamu alaykum unakasirika. Sasa wewe na mawe nani bora? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisifiwa na akitukuzwa na kila kitu. Siku moja yuwatembea Bwana Mtume Muhammad ametoka kwenye vita vya Tabuk. Alipokuwa kwenye vita akamaliza vita, akawa ni mwenye kutembea, akawaambia masahaba, yule anayetaka kunifuata anifuate, ambaye ametoka akae. Basi mmoja katika masahaba asema, nikamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ipo katika Sahihi Muslim, kuna nambari 1392. Babu Jabalul Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu. Tusalieni Mtume. Tusalieni Mtume vijana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitembea kwenye ardhi ya Makka, basi asema huyu sahaba asema, mimi nikaamua nimfuate bwana Mtume, niwe na yeye karibu. Tukafika kwenye jabali Uhud. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, akanizungukia akaniambia, jabali Uhud hivi, jabal Uhud jabal yuhibbuna wa nuhibbu, hili jabali hili lanipenda na mimi nampenda. Tumpendeni Mtume Muhammad. Kumbe majabali yakimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakimtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakimfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe washangaa nini? Ni kitu gani unakiona ambacho kwamba kina mshangao kwa Mtume? Bwana Mtume ni mtu mkubwa, kila kitu kinawezekana, kila jambo linawezekana. Ndio al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi asema, fahadarat bi tawfiqi llahi sayyidatu Maryam wa sayyidatu Asiya. Katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walihudhuria hawa wanawake wa peponi, walihudhuria kwa kuwa yale mazazi ni tofauti na mtu mwingine. Jamani, yule ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad yuwaswaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unaposema Bwana Mtume sio wa kwanza kuumba, hebu tuambie Mwenyezi Mungu alimswalia wakati gani? Maanake Mwenyezi Mungu ndio alianza kumswalia Mtume. Sasa Mwenyezi Mungu alianza wakati gani? Tuambie wewe, unaipinga. Unaipinga. Huyu Mwenyezi Mungu anayemswalia Mtume kamswalia Mtume wakati gani? Mpaka tuambie huyu Mungu alikuwa wakati gani? Inna lillahi. Mpaka tusomeni jamani. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mazazi yake yalikuwa kuna tofauti. Haya tunayoyafanya hapa ni nusu, ni kutabaruku tu, bado hatujaweza kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ya al-Imam Muhammad al-Habashi al-Habib na maneno ya al-Imam al-Barazanji kwenye walamma tama min hamlihi shahrani ala mashhuri al-aqwali barwiya, mpaka mwisho. Jamaa sema sheki bwana, hakuna yale maneno. Tunakwenda kwa al-Imam Ibn Kathir. Hebu Sheikh Ibn Kathir, wewe ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, wewe waifahamu sunna zaidi kuliko sisi. Hebu tuambie haya maneno yapo au hakuna? Fungua Al-Bidaya wa Nihaya, Al-Bidaya wa Nihaya, mujalladi wa 6 ukurasa wa 300, Darul Aqida. Tusalieni tuanze. Darul Aqida, Al-Imam Ibn Kathir asema fahadarat, walihudhuria Mama Maryam na Mama Asia kwenye mazazi ya nani? Kisha Al-Imam Ibn Kathir asema fatabaraku bimaulidihi. Vijana, tafuteni baraka kwenye maulidi ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aswaliwe Mtume.
Jikaeni mkidanganya bida bida. Bida ni wewe, maulidi si bida. Fatabaraku bimaulidihi. Ibn Kathir akwambia tabarukuni kwa maulidi ya Mtume, tafuteni baraka. Kuna baraka nyingi hapa hivi sasa, kuna baraka zimejaa hapa ndugu zangu, na utaziona baada ya kuondoka, utaona baraka zake. Fatabaraku bimaulidihi, tabarukuni na maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famauliduhu sallallahu alaihi wasallam maimunun mubarak, maulidi ya Bwana Mtume yana baraka. Anaosema haya maneno ni Ibn Kathiri. Ndio maana Ibn Kathiri akatuambia wema waliotangulia walijua umuhimu wa maulidi, walijua faida ya maulidi, wakajitokeza tena kwa wingi sana. Watu waliokuwa wakisoma maulidi zamani si chini ya watu 700,000 800,000. Kwa sababu gani? Al-Imam Ibn Kathiri atuambia mbuzi waliokuwa wakichinjwa kwenye maulidi ni mbuzi 5,000. Mbuzi 5,000 jamani, watakula watu wangapi? Sheikh Hassan, Sheikh Hussein, mbuzi wangapi ukichinjia leo bwana? Ibn Kathir akushinda bwana. Babangu Sheikh Mahmud. Ibn Kathir asema acheni machezo bwana. Watu walichinja mambuzi kwenye hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbuzi wawili, kelele, vita, jamani, presha. Mbuzi wangapi? Ibn Taymiyyah, Ibn Kathir, mbuzi Mbuzi 5,000. Unajua kuku ni wangapi? Kuku ni 10,000. Tumsalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Utayapata wapi haya? Albidaya wa Nihaya, juzuu ya 13 ukurasa 130. Tumsalieni Mtume.
Allah
Allah. Leo ndugu zangu vijana, wazee tusiwaubishe, wazee wako sawa. Haya wanaoyafanya bado ni ushuru biishari dhalika almawsuf, ni dogo, hii ni dogo sana wallahi. Bali maulama wakubwa maulidi yao yalikuwa ni makubwa mno, na wale wenye kusoma maulidi, Ibn Kathir akawasifu sana wale wenye kuchinja mbuzi, ng'ombe, wakatoa vyakula vyao, wakatoa wakati wao. Ni watu gani hao? Hebu tumuulize, je, hawa watu hawana akili? Wanapoteza mali, wanaharibu dini. Maanake ndio tunakwambiwa ndugu zangu, ama sio jamani? Ndio tunakwambiwa hawa wanaharibu dini hawa. Hapana. Tumuulize Ibn Kathir asema nini? Ibn Kathir alimsifu yule mwenye kutoa kuchinja mbuzi 10,000 na kuku 10,000, asema kana aliman aqila na adila. Hawa ndio watu wenye elimu, wenye akili, wenye uchamungu. Ndio maana ukiwaona watu wa maulidi, mashallah, sura za furahisha. Ukiwaona tunasema alhamdulillah, Allahu akbar. Lakini kuna watu wengine wakiona wanasema a'udhu billahi minash shaitani.
sallallahu alaihi.
Jamani, swala ya mtume huleta nuru, shekhi. Swala ya bwana mtume huleta nuru. Ukimwona mtu wa mtume wewe utaona tu automatic, yani mambo yamebadilika, kwa sababu kama nuru ya bwana mtume Muhammad. Sasa kwa nini ukasirike mtume akisifiwa? Kwa nini udhike mtume akisheshe? Kwa nini? Na wewe unadai wapenda mtume? Haya ndio mahaba ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda mtume alama zake ni hizi. Al-Imam Al-Qadhi Iyad kwenye kitabu chake Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa cha al-Imam Al-Hafidh Al-Qadhi Iyad, mwanachuoni mkubwa, kwenye kitabu chake hiki asema wa min alamati mahabbati nabii, katika alama za kumpenda mtume kathratu salati alayhi, ni kuswalia sana bwana mtume Muhammad. Leo kila mmoja hapa tumekaa kutoka saa 2, Allahumma salli wa sallim alayhi. Hii ni alama ya mahaba ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea tena kusema wa min alamati mahabbatihi at-ta'zim, katika alama za kumpenda bwana mtume ni kumtukuza nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo haya ni mambo mazuri ndugu zangu Waislamu, tusishindwe na mawe, tusishindwe na miti, tusishindwe na majabali, lazima tuwe mbele, tuwe ni wenye kusifu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya tunayoyafanya hapa tutayafanya peponi inshallah. Nawaambia tena, nawahakikishia, maulidi tunayosoma hapa leo Shadhili, tutakuja kuyasoma katika Jannatul Firdaus. Kusoma mbona umezidi peponi tena maulidi? Naam, fungua Al-Qur'an Al-Karim, tafsiri ya Al-Imam Ibn Jarir Tabari katika Suratul Rum aya 15. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falladhina amanu wa amilu salihat fahum fi rawdatin yuhbarun, wale watakaomwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao watakuwa katika pepo. Katika nini? Yuhbarun. Sitaki nifasiri mimi sheikh kusoma, mimi mdogo sana kwa elimu. Twende kwa Al-Imam Ibn Jarir Tabari ambaye ni Sheikh al-Mufassirina, shekhi wa wafasiri wote duniani, kama alivyoulizwa Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Muqaddimatun fi Ilmi Tafsir. Aliulizwa Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah aliuliza ni nani Sheikh al-Mufassirin, akasema Ibn Jarir At-Tabari, Jami'ul Bayan fi tafsiri ayi al-Quran. Katika aya hii faulaika fi jannatin fi rawdatin yuhbarun, ma maana yuhbarun? Anasema Ibn Jarir Tabari, bismillahir rahmanir rahim, yataladhadhuna bis-samai wal ghana'i fil janna, watu yuhbaruna watakuwa ni wenye kufurahika na mtume katika pepo, wakipiga samai na maulidi, wakipiga samai, tukifurahika na samai na madufu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Sasa ole wako ni yule ambaye alikuwa hapendi, itakuwaje hiyo siku? Sasa sisi wenyewe Sheikh Mahmud wetu na wazee wetu tutaongozwa tu, hatuna wasiwasi, tutakamata hawa kina Sheikh Hussein na wengineo na kina mpaka wote na wazee wetu Mbele tukiongozwa na Bwana Mtume Muhammad, na sisi tuko nyuma huku, tuko nyuma huku tukimwambia takwandama, takwandama, tuma wangu takwandama, Allah ili na mimi kiyama nipate yako salama, takwandama, takwandama, tuma wangu takwandama, ili nami kiyama nipate yako salama. Takwandama, takwandama, tuma wangu takwandama. Sallu ala nabi. Inshallah tutamwandama Bwana Mtume mpaka peponi inshallah. Tukimpigia maulidi haya na sifa zake, tukimsifu tukiwa na yeye peponi inshallah. Mwenyezi Mungu atupe afya sote. Mwenyezi Mungu amhifadhi mzee wetu, sheikh wetu mzee Mahmud, ampe umri mrefu, azidi kutuongoza kwa kheri, na wazee wetu waliotangulia Mwenyezi Mungu awatilie nuru kwenye makaburi yao, na wote waliokuja hapa Mwenyezi Mungu awape afya. Mwenyezi Mungu awatengezee hali zenu, kurudi makwenu salama salimini. Wassalamu alaikum warahmatullahi.